Kwa muda mrefu sasa, serikali na wadau mbalimbali wamekuwa wakihamasisha umuhimu wa wanafunzi kusoma masomo ya sayansi ambayo katika dunia ya sasa yana umuhimu mkubwa. Kutokana na hali hiyo, wadau wa elimu na pia serikali imekuwa ikisisitiza wanafunzi kusoma masomo hayo, lakini pia kuwa wabunifu kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanapomaliza masomo yao wanaweza kujiajiri na pia kujiajiri wenyewe, lakini pia kutatua matatizo mbalimbali katika jamii. Wanafunzi wa shule hii wao wameanza kuonyesha kwa vitendo kwa kutengeneza teknolojia mbalimbali ambazo baadhi yake sasa zinaanza kuwa ni mkombozi mkubwa wa kutatua matatizo katika jamii.
Hii project hii cha kwanza iligunduliwa na Form 6 Abraham Malia na Raymond Mao ambao walisuggest, na shule baada ya kuona kwamba imefanya kazi wakaamua kuinvest almost 21 million kujenga this system hapa shuleni. Kwa hiyo maji tunayotumia hapa Arusha Science ni maji ambayo yamekuwa recycled. Kwa hiyo mzunguko wa maji hapa Arusha Science ni mzunguko ambao unaendelea continuously. Maji tunayotumia chooni, maji tunayotumia kumwagilia na maji tunayotumia kufanya usafi yote yanakuwa recycled. Kwa hiyo kwa kufanya hivi shule imeweza ku save a lot of money na imeweza ku save a lot of water from buying from those organizations. Now this project pia imeenda different exhibition. Imeweza kwenda the Young Scientists Exhibition ambayo imeweza kushinda nafasi ya kwanza na pia imeweza kushinda zawadi nyingi sana sana. Na kwa kupitia project hii, our vision as Arusha Science ni kuweza kuimplement hii project katika majirani zetu, implement this project katika society yetu pembeni, ili society pembeni waweze kupata maji ambayo wanaweza kutumia continuously.
Hapa hivi tunaweka maji machafu ambayo maji tunaweza kupata labda kutoka jikoni, watu wanavyofua au labda katika kufanya usafi. Haya maji hapa yanaweza kutumika kuflush. Hata ukiangalia katika shule yetu, ukienda katika flushing tanks, maji yanayotumika ni kutokana na hii project tuliyotumia hapa. Hii ni prototype tu. Ila zaidi tunapata maji masafi kabisa ambayo yanaweza kutumika kunywa na sehemu nyingine tofauti tofauti.
Wanafunzi hawa pia wamekuwa wakitengeneza teknolojia zinazohusiana na kilimo, ambapo wameanza kuwavutia watu mbalimbali akiwemo Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo ambaye ametembelea miradi ya wanafunzi hawa na anaelezea namna alivyoguswa na pia anatoa ushauri.
Wazazi, hawa watoto msiwazuie. Anakotaka kwenda, ukiweza kwenda kumtupa huko baharini, kamtupe, ataibuka tu. Mimi kabla sijaondoka SUA nilihakikisha naacha mtu pale, anaitwa Dr. Kadege, na nyinyi mkibahatika mkimtafuta huyu mtu pia anaweza akawasaidia au vitu vingine. Sasa hivi profesa wake yupo hapa kutoka Marekani, wana mradi wa vijana kwenye ICT pale Morogoro. Lakini kuna Watanzania wengi sana wako huko nje wanaendeleza utaalamu.
Mkufunzi mkuu anayesimamia wanafunzi hawa naye anazungumzia ni wapi wametoka, wamefikiaje hatua hii na nini matarajio yao.
Dhana yetu kwamba Arusha Science iwe ni kitovu, iwe ni chachu ya kuisaidia Afrika ifikie lengo hilo. Kuendesha dunia watatoka, inabidi watoke Afrika kwa sababu hakuna mahali pengine wanakoweza wakatoka. Kwa hiyo kwa kweli mlale damu nyie wenyewe. Hiyo ndio dhana yetu kwamba Arusha Science iwe ni kitovu, iwe ni chachu ya kuisaidia Afrika ifikie lengo hilo.
Bila shaka wamejionea jinsi ambavyo sasa baadhi ya matokeo ya kisayansi yanaanza kujitokeza, haswa kwa vijana ambao wanatarajiwa hapo baadaye kujiajiri, lakini pia kutoa ajira kwa watu wengine na kusaidia matatizo mbalimbali ambayo imekuwa ni gumzo katika nchi yetu, lakini pia katika nchi mbalimbali.